Fanya sana kazi nyingi sana, lakini hamna chochote ninachokipata. Yaani nipo obvious kabisa. Mjomba, mama natoka mjomba.
Una shida gani?
Hamna samani, mimi sina shida bwana.
Sasa mbona unakaa unaongea peke yako kama toi? Shida nini?
Hamna, kuna vitu tu na hamna mjomba.
Unavuta? Unavuta?
Hapana.
Sasa kwa nini unakaa mtu unakaa peke yako unazungumza mwenyewe maneno tu peke yako umekuwa chizi?
Kuna vitu nilikuwa navidiscuss tu kwenye akili yangu mjomba, wala sio kitu.
Vitu gani wewe umekuwa George Msimbe?
Hamna mjomba.
Haya, tushirikishane sasa hivyo vitu ambavyo wewe unakaa unazungumza mwenyewe ukikaa tu kama bubu. Haya, nishirikishe sasa na mimi nianze kuongea peke yangu.
Hamna mjomba. Unajua mimi nilikuwa na discuss mambo haya kazi kazi, maana toka nimeanza kufanya kazi mjomba mpaka leo hii sina chochote.
Ndio.
Nimeshabadilisha kazi aina nyingi, lakini hela yangu mimi naambulia, yani hata sielewi inaenda wapi.
Sasa wewe unachotakiwa kukifanya kwanza upunguze baadhi ya matumizi.
Mimi mbona natumia hela vizuri tu mjomba.
Hapana, bado utumie hela vizuri, bado utumie. Wewe kavae, nenda kule kavae, kimbia. Hapa utaumiza watoto wavae nguo, kimbia.
Nenda kwa mama. Mama yake huyo, mama yake na unajua mjomba, naam.
Wewe unatakiwa upunguze baadhi ya vitu. Hivyo vitu baadhi unatakiwa uvipunguze. Uache kuvuta bangi, matumizi hayo sio ya lazima. Uache kuvuta sigara, hayo matumizi sio ya lazima. Uache kunywa pombe, hayo matumizi sio ya lazima. Uache umalaya.
Lakini mjomba, hamna mimi mjomba, hivyo vitu vyote mbona sifanyi?
Kila kitu chako kitaenda hivi. Uongo, uongo.
Haki ya Mungu.
Mimi nakusingizia?
Hapana, unisingizie.
Mimi nakusingizia?
Au unisingizie mjomba.
Mimi sikujui.
Unanijua.
Sasa
Lakini hicho unachokizungumza mjomba, mimi siwezi kuishi nacho. Hicho kitu mimi siwezi kuishi hivyo mjomba. Mimi nakuheshimu sana mjomba wangu.
hela zako zinaenda wapi? Kwa hiyo unataka useme humu ndani kwangu mimi kuna chuma uleti. Kwa kwamba wewe unafanya kazi hela uioni, chuma uleti wanachukua. Na chuma uleti katega nani? Mwenye nyumba. Si ndio unavyotaka kumaanisha hivyo?
Mimi sijamaanisha hivyo mjomba, mbona unanifikiria vibaya? Mimi siwezi kukuvunjia heshima kwa staili kama hiyo, umeona?
Ila
Lakini tu mimi mwenyewe nilivyodiscuss, ninapopata hela mwisho wa mwezi inawahi sana kuisha katika matumizi yangu ninayoyafanya. Mimi mwenyewe sielewi hapa kuna kitu gani.
ndio hicho kitu ninachosema, unatakiwa ukae upige hesabu zako vizuri, uone mahesabu yanaenda vipi.
Unajua mjomba, mimi nakaa kwako, lakini kuna muda natamani na mimi nikae kwangu, niwe na maisha yangu, niwe na familia yangu. Umeona? Watoto wangu sio wanakuita nani? Babu, wanakuita babu. Babu we. Na wewe una wajukuu zako mjomba wangu, lakini nashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa nimekaa hapa nikaa najidiscuss mwenyewe.
Aha.
Je, nini nifanye niepukane na hivi vitu?
Sawa. Sawa. Na hapo kama ungezidisha nusu saa mbele au masaa mawili ulikuwa unaenda kujinyonga. Kwa sababu unajua ukikaa peke yako mawazo yanakuwa yanafika mwisho. Unashindwa kupata mwafaka. Mimi nimeelewa. Hapo sasa unakuwa. Ukisikia mtu sasa amekuwa ndo wewe. Hapo unakuwa umekuwa. Akili yako imepanuka. Akili yako inajichanganua. Akili yako imekuwa kubwa, imekomaa kiasi kwamba inapembenua mambo. Sasa hilo jambo zuri sana.
Sawa.
Umewaza jambo zuri. Sasa kwenye swala la kupanga uwe na kwako. Nimependa hiyo, nimependa kwa sababu hapa kuna kile kitanda cha futi 5 kwa 6 na godoro lake. Ehe, vile anakaliaga Shafii vile utachukua wewe. Ehe, kapeti lile la je utaondoka nalo. Mapazia mawili nitakupa mimi niliyoyatoa yale. Nitakupa mapazia mawili. Alafu kwa cha maana kabisa nitakachokifanya mimi nitakupa na kodi ya miezi 3. Kwa katika kodi yako nitakuongezea miezi 3. Ehe.
Mi mjomba, mi nishukuru sana kwa hicho kitu ambacho nataka kunifanyia, lakini kwa mimi sitopenda unifanyie, nataka nifanye mwenyewe.
Ndio. Safi, huo ndio wanaume, huo ndio wanaume. Na hata hivyo vitu vyenyewe basi wafikiri kwa nakupa kwamba ndio nakupa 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 kweli. Nimesema tu nione akili yako ikoje, kumbe bado wewe ni mwanaume unajua kusimamia misimamo yako vizuri. Huo ndio wanaume imara, nanga mara. Safi. Safi, hamna kitu chochote kinachotoka hapa.
Sasa
Hapa unatoka wewe na nguo zako. Safi sana, safi. Hiyo nzuri hiyo. Nzuri sana.
umeona sasa mjomba, kwa sasa nilivyokaa hapa nikaa na discuss, ukaniona naongea mwenyewe, nilikuwa na discuss juu ya hii nyumba.
Nyumba hii
Juu ya hii nyumba na vitu vingine vya urithi ambavyo tumeachiwa.
umeachiwa. Wewe umeachiwa nyumba ulisi?
Yaani mimi nilikuwa nahitaji ulisi wangu kwa mapema zaidi kwa sababu pia hata chumba cha kupanga nimeshakipata. Ni kikali sana. Na vitu vyote vipo katika akili yangu.
Ah.
Kwa hiyo vile vitanda unavyoniambia nitachukua ndani yale mabao mabao mimi siwezi kuchukua. Ndio maana naenda kununua vya kwangu.
Unaenda kununua vya kwako. Sasa wewe ulikuwa unataka ulisi upi?
Yaani ulisi unaotaka mimi hii nyumba kama inauzwa iuzwe. Yale mashamba ya kule kama yanauzwa yauzwe. Na mimi nipate changu nikaanze maisha yangu kwa sababu kila kazi ninayofanya mshahara mimi sioni.
Wewe Kevo.
Kumbe hela nyingi ipo nyumbani kwenye ulisi wangu.
Wewe Kevo. Wewe jamani. Wewe Kevo unajisahau. Bangi hizi jamani, bangi jamani, punguza kuvuta bangi. Kevo unajisahau wewe.
Mjomba hamna bangi hapa.
Kevo hapa kwangu. Wewe umesahau?
Yaani mjomba wewe ndio kwako kwa sababu uliachiwa.
Sio nimeachiwa hapa kwangu wewe Kevo na baba yako, una mama yako, hii nyumba yangu mimi. Yaani wewe ulisi unaopata kwa baba yako na mama yako. Yaani kwa nyumba yangu hauna ulisi. Mimi nimekuchukua wewe na wenzio kumsaidia dada yangu, kumpunguzia mzigo niwasomeshe mimi. Hii nyumba sio ya kwenu. Wewe nani kakwambia nyumba ya kwenu?
Hii nyumba mama alisema ni ya kwake ya mjini, amekuachia wewe. Wewe ndio ukae na sisi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tuna maamuzi.
We kumbe akili una wewe, unavuta bange wewe, akili una, mpumbavu. Ongea vizuri na dada, wapi ana nyumba mjini? Ongea vizuri. Wewe unafikiri mjini nyumba matako kila mtu anayo? Ongea vizuri na mama yako, wapi ana nyumba mjini? Angeenda kujenga Vigwaza yule? Angeenda kukaa Vigwaza kama ana nyumba hapa?
Sasa amekaa Vigwaza kwa kutokana na huku mjini wewe ulikuwepo mjomba.
We mshenzi, mimi ndo nimemchukua kwa hapa, alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi yule. Yule alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi yule. Unaleta mambo ya kishenzi hapa? Yule alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi Kariakoo, Shimoni. Ndio yule alikuwa anafanya kazi. Mimi nikasema dada yangu basi njoo ukae hapa. Na mara ya kwanza tulikuwa tunakaa Kigogo Mwembe Jando. Ndio tulikuwa tunakaa sisi. Nimetoka kule Kigogo Mwembe Jando ndo nimehamia huku, nikasema nikaenda dada yangu, akaniambia kaa kaa, mimi bora nikakae Vigwaza, ndio nimeenda kumjengea Vigwaza. Wewe Vigwaza kajenga baba yako pale.
Mjomba.
Vigwaza kajenga baba yako.
Mjomba, mjomba.
Wewe ulisi katafute kwa baba yako. Mshenzi wewe.
Lakini si mjomba mimi hapa nasemaje?
Wewe hujui bei ya tofali, hujui bei ya mchanga, hujui bei ya simenti. Unaleta mambo ya kishenzi. Ongea vizuri na mamako. Mimi ndo namjibia mamako wewe. Babako ashakuleta na shilingi 10.
Mjomba huyu, mjomba huyu.
Yaani wewe Kevin umekaa kwenye mwarobaini wangu, unapata upepo, matako yako umekalisha kwenye msingi wangu, unapata wapi ujasiri wa kutumia kabisa akili yako unawaza eti nyumba yangu mimi iuzwe? We nyumba yangu iuzwe afu mimi nikakae wapi?
Mjomba, mimi bwana acha nikuache hapo. Kama nawe utaendelea kujiuliza kama mimi nilivyokaa hapa, uendelea.
Wewe nisikilize.
Hii nyumba tunauza.
Swala kai. Swala la kusema nikuache wewe hapa, sikuache kwa sababu kuna siku utanichoma kisu nife. Sawa Kevi? Kevi wewe hapa mguu mosi mguu pili na kupeleka stendi mwenyewe. Kevi unaenda kujadiliana vizuri na mamako. Unaenda kuongea na mama yako vizuri. Nani kakwambia hii nyumba ya familia yako? Hii nyumba ya kwangu mimi nimejenga mimi. Wewe unajua nimejenga mwaka gani? Hii nimejenga mama yako mdogo mdogo. Mshenzi Kevo, mimi ndo nakupeleka mwenyewe stendi. Chukua mabegi yako na kupeleka stendi, unaondoka Vigwaza. Mshenzi wewe. Wewe unakuwa unapiga mahesabu nyumba yangu mimi unauza. Wewe unataka urithi kwa baba yako hapa. Wewe urithi utapata kwa baba yako na mama yako. Ongea vizuri na baba yako, mshenzi wewe. Unataka mambo ya kipumbavu.